Fitness. Mambo vipi?
Poa poa kiongozi.
Nakuaje?
Shwari baba.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Eh bana, vipi kuhusiana na fight yako ya kesho wewe na Mudi Pesa, una kitu gani cha kuambia wadau mchezo wa ngumi na jinsi ulivyojiandaa kumkabili mpinzani wako?
Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu sisi kaida yetu hatujuagi kuongea, sema mikono ndio itaongea kesho. Mimi naambia tu mashabiki waje kwa wingi katika ukumbi wa Friends Corner, waje kuona kazi. Akikweli sisi tumejaliwa mikono ya kufanya kazi. Hatujajaliwa mdomo wa kuongea ongea kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye nini. Si waambia waje pale Friends, mashabiki wote waje waone kazi kesho pale. Mimi sina mengi ya kuongea. Kaida yetu sisi hatuongei sana, sisi tunafanyaga kazi tu.
Tusitaki kuongea sana kwa sababu muda wenyewe ushaisha. Kilichobakia ni vitendo tu. Tukutane Friends Corner kesho ndio itafahamika nani mwenye uwezo zaidi. Ya, najua huyo amemwaminisha kwamba atashinda, labda atashinda na njaa, sio kimchezo. Mpinzani wangu sio mbaya, mpinzani wangu mzuri. Na mpaka amekubali kucheza na mimi na maana anajiamini vizuri. Ila siku hiyo ataonekana mbaya, mimi mzuri zaidi.
Kwa hiyo kazi ya uhakika kesho.
Na hakika ninampiga vizuri tu Rosta, asubuhi.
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 Unaahidi namna hiyo?
Ni uhakika nampiga anavyotaka mimi Rosta. Yes.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko viwanja vya Mabibo hapa. Kama unavyoona Mudi Pesa ameshapima uzito hapa kukutana na mpinzani wake Waziri Rostam. Wote ni wakazi wa Manzese. Kusema kweli siku hiyo tarehe 18 Manzese moto utawaka. Bana, usikose pale ukumbi wa Friends Corner Manzese Hotel. Hakikisha unakuja kuangalia tuweze kuona kati ya Mudi Pesa na Waziri Rostam nani boksa wa kweli katika Manzese hii, kwa sababu kila siku tunasikia maneno chini kwa chini. Sasa hivi imebaki dakika chache, masaa machache tuweze kupata bingwa halisi katika ukanda huu wa Manzese. Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mabibo, Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.